Ustazi, ustazi. Ustazi, mambo gani tunafanyana sasa?
Mnikinya.
Watoto tukacheki kwanza ndani kwa sababu unaona ukimwi umezidi mwanangu.
Labda akala dawa akala poza, si ndio hivyo?
Ah, inawezekana.
Mnikinya. Si huyu mwanangu amelala mwanangu hapa.
Anapiga usingizi.
Babu amka mwanangu, amka babu. Unaona?
Wa mwamba. Marikinya. Wa muuni wangu. Baba.
Wewe mwanangu.
Wa Marikinya. Sema nini? Ngoja kwanza nishiki kwanza. Na mwenyewe kweli.
Wewe Mnikinya.
Wa kitu kiko wapi mwanangu?
Mnikinya.
Wa mwamba.
Hiki hapa mwanangu.
Hiki hapa.
Tunashughulikia muuni kwanza mwanangu. Wewe Mnikinya. Wewe Mnikinya.
Wewe mimi siwezi kushughulikia kwanza mpaka nipate steam wewe.
Wewe mwanangu Mnikinya.
Wewe uko vipi wewe?
Mwana kwenda kwaje mwanangu, watu tuelewe mwanangu mshikaji wetu. Wewe Mnikinya. Wewe Mnikinya, Mnikinya. Mwanangu inakuwaje mwanangu? Wewe.
Mwanangu alikuwa analala.
Kaa kwanza mwanangu. Kwenda kusum.
Wa mwanangu.
Eh?
Punguza mawenge kwanza babu.
Wewe hospitali mwanangu. Twende medical basi kama vipi basi.
Hii hali sio ya kawaida kunipeleka hospitali.
Kwa hiyo kitu gani kinasumbua?
Ustazi mwanangu.
Ustazi gani babu?
Sita zero.
Ngoja kwanza nimuulize mimi mwanangu.
Itaziro juzi tumenzingua mwanangu hapa kati mwanangu juzi tu.
Yaani mwanangu nimetulia kwenye mgundi wangu pale ninapotulia. Nilikomaa mwanangu.
Ndio.
Ustazi sikapita, nikamsimamisha wanangu.
Da.
Nimempukutisha kila kitu. Tena kiutaratibu wanangu, katoa yeye mwenyewe vitu.
Ah.
Alafu ile nimekuja kukaa kwenye mgundi ambayo tunapokaa siku zote wanangu. Vile vitu sivioni. Vimepotea mwanangu kimeujiza, ila mle ndani mlikuwa na miti miti kibao mwanangu, nikaipotezea. Sema imefungua nyumba hivi. Na kuja huku avikuta vile vitu vyote vipo.
Sasa mwanangu nikwambie kitu mwanangu. Yule ustazi mwanangu hana madhara. Sababu juzi tumempukutisha mwanangu na ametembea hivi mwanangu, tena tumemtoa uchi kabisa pale mwanangu na ametembea. Babu kwa tunafanyaje?
Mimi mwanangu hata cha kufanya mimi sijui, ila vitu vyote vile pale.
Tunaviona hivi hapa.
Ila tatizo ni ustazi yule.
Sasa mimi ngoja kwanza nitoe ushauri wangu, umeelewa?
Toa ushauri wako mwanangu.
Mimi najua si wote ni wauni, si.
Ndio sana sana.
Kuna kipengele muda mwingine inabidi tutolewe uhuni, umeelewa?
Tulia.
Ikiwezekana tuende tufuate yule ustazi tukamwombe msamaha, kwa sababu jamaa yetu anaumia hapa, muuni wetu mwamba. Watu wanaishi vipi bila muuni?
Mwanangu unaongea nini mwanangu? Tutoe uhuni mwanangu tukamwombe msamaha mwanangu, tulipotisha juzi mwanangu yule madhara yule.
Asikiliza basi nikwambie wewe. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji kuvumilika. Hivi vitu vingine havihitaji kuvumilika, umeelewa?
Ndio.
Oe wanangu, mimi naumia.
Wewe unasemaje mwanangu? Tukamwombe msamaha sasa unasemaje?
Wanangu fanyeni hivyo kama mnamjua vizuri yule ustazi.
Sisi tunamjua mwanangu, fresh mwanangu. Kusuna kuamsha mwanangu, simama kwanza tuangalie mwanangu jinsi itakavyokuwa.
Mwanangu hapa wewe kutupa kwanza.
Mwanangu tembea mwanangu. Jikaze mwanangu. Tulia bwana.
Mwanangu mtoto wa kiume. Hata kunyanyua mguu mwanangu anaona uzito.
Inaanza kupita basi.
Fresh. Mimi
Yaani hapa tukiomba msamaha mambo yatakuwa vizuri. Eti bwana ustazi. Ana jamaa kashaingia ndani.
nitoa sasa tufanyaje?
Sasa kidogo nende huko basi. Sawa. Msitue basi, msitue.
Haya.
Tulia mwanangu, tulia.
Kazi.
Bana.
Naam, naam. Jamani naangalia cha kuwapeni jamani.
Bwana inawezekana.
Jamani, fueni vitambaa hivi kwanza.
Inawezekana maana katumikimbia ustazi. Sio tuvue basi.
Jamani, leo bana hatuna shida na vitu vyako bana ustazi. Hamna. Wewe baki navyo tu. Salamu alaykum lakini.
Leo na kuna t-shirt hivi napanga.
Hapana bana ustazi, hapana. Hivyo vyako tu vya kwako bana.
Ah, bwana shehe. Sisi tumekuja bana, samahani bana.
Bana ustazi sisi tumekuja. Tumemleta hapa.
Bana hii bana biashara ni bana haina shida. Elekeze.
Ustazi. Mimi bwana naomba msamaha. Ujue mimi ni kijana. Afu pia naumwa kishenzi ustazi. Mimi nitakuja kufa ujue. Mimi naomba msamaha unisamehe. Unajua kuna mambo mengine sio kabisa ustazi.
Lakini si ulishatimiza lengo lako? Sasa msamaha unaomba kwangu wa aina gani?
Ustazi.
Hapana bana ustazi.
Msaidie kijana wetu bana. Kijana wetu bana anaumwa bana.
Kwani kuna sasa msamaha unaomba kwangu wa aina gani?
Ustazi.
Hapana bana ustazi. Msaidie kijana wetu bana. Kijana wetu bana anaumwa bana.
Kwani kuna kipi ambacho kimekukuta kijana mpaka uje kwangu kuomba msamaha?
Anaumwa bana.
Yaani ustazi, kichwa kinabangua vibaya sana. Naomba unisamehe. Nisamehe mimi. Najua mambo mengine hayastahili kufanya, ila tunafanya tu kutokana na shida ambazo ziliopo ustazi.
Na sisi ni vijana bwana ustazi.
Naomba unisamehe bwana.
Tusikilize bwana ustazi.
Sasa kijana, wala usipate shida ya kupiga mayowe sana muda mrefu. Lengo langu mimi ni kukuonya ama kuwaonya. Unaona vijana wako hawa pia walinifanyia kitu ambacho umenifanyia. Walichukua kila kitu kilicho cha kwangu. Hatimaye nilipigwa pia. Na wakaniambia kwamba kuna mkuu wetu atakuja. Ndio yeye ni wewe na umefanya lile lile. Sasa mimi kukusamea haina shida, nitakusamehe ila kwa sharti moja tu. Ubadilike na umrudie muumba wako. Uwe mswaliji mzuri kabisa. Then sitaki uwe na matatizo tena, nitakusamehe. La sivyo hii hali itaendelea.
Ustazi, naomba utusamehe vijana wako.
Nimeshasema nimewasamehe ila kwa sharti langu hili moja. Kama hamtobadilika kwa hilo, hii hali itaendelea. Na kama mtabadilika kweli, basi hii hali itakuwa imepotea kabisa. Si tumeelewana? Tumeelewana?
Tumeelewana.
Sasa blaza, vile vitu sasa inabidi tukavichukue tumletee.
Ustazi, ngoja nikakuchukulia vitu vyako vyote nikuletee ustazi.
Wala msipate shida. Vitu vimesharudi. Vitu vimerudi, vipo ndani.
Vimerudi viko wapi ustazi?
Viko nyumbani kwa huyu jamaa.
Uone kweli vilikuwa nyumbani kwa huyu.
Tumeviacha mule ndani.
Wewe ulijua vimeingiaje kwa nyumbani kwako au vimefikaje nyumbani kwako?
Ndio.
Na ili niwathibitishe, ngojeni. Ilikuwa begi hili hapa. Si ndio hivyo?
Ni kweli.
Na nyingine si ndio hiyo? Hii si ndio simu ile ambayo uliichukua? Si ndio hiyo?
Ndio.
Na mhalumu wangu si ndio huyu?
Ndio.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Sasa unacheka nini?
Hamna, mimi nafurahi. Sasa nini?
Sasa unacheka unadhani mazuri.
Mzee. Kwanza nimshukuru yule shekhe.
Ngoja nikwambie, mimi nampa tu hongera kaka yangu kwa kuchukua fursa hii hapa.
Sawa, lakini pia kweli ametaka kubadilika, amekuwa mpaka mharuma. Kweli shekhe ametaka kubadilika. Hongera sana kaka.
Asante sana ndugu zangu.
Ah, poa blaza. Ah. Ita atakuchafua.
Wanangu.
Ah, mama.
Nimewaonea hapo naongea na kaka yenu.
Kweli mama.
Ndio.
Umesikiaje kwa hiyo?
Kiukweli tunajisikia furaha kwa vile kaka ameshaamua kubadilika. Jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani mimi hapa sitakuja kwako. Ninapoona hii nadanganya tu hapa, nadanganya tu. Ile ile bosi yenyewe.
Alafu mama, unajua Mungu ndo anapanga yote. Alafu Mungu ndo kaamua ampeleke kule na pia leo sasa hivi kaamua amrudishe huko kweli. Mungu kaamua kumrudisha mama nyumbani. Eti sawa basi.
Taangalia.
Kubadilika.
Ya nini akudanganye?
Alivyokuwa mpole hivyo.
Ah, mama kwanza mimi nimetoka kulima hapa. Kwanza
Pumzika mwanangu.
poa, sasa kwanza mama huyu.